Sababu wizara zote hizi zinapokwenda kule zinawakuta watendaji hawa walio chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Inapokwenda kutekelezwa miradi ya maji utawakuta kule watendaji ndio wasimamizi na ndio wanaofanya kazi nzuri. Tunapokwenda kwenye miradi ya umeme utawakuta watendaji, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ndio wasimamizi na ndio wanaosaidia kuhakikisha kwamba fikra za rais wetu zimetimia. Sasa kwa kuwa tunayo miradi mingi ambayo bado haijafunguliwa na kwa kuwa waheshimiwa wabunge hao wamefanya kazi nzuri, nichukue fursa hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa, kuwaelekeza wakuu wa wilaya hapa, kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri, sasa kuwapangia wabunge hawa miradi yote ambayo haijazinduliwa waende wakaizindue mara moja katika majimbo yetu yote 215. Wakurugenzi, wakuu wa mikoa na wakurugenzi, wakuu wa mikoa na wakurugenzi kuandaa utaratibu ule ule, kama anakwenda waziri, kama anakwenda kiongozi wa juu kabisa, waende wabunge wakazindua miradi hii, kwa sababu wabunge hawa ndio waliosemea miradi hii hadi miradi hii ikashuka kule kwenye majimbo yetu. Wabunge hawa wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Ndugu mwenyekiti, zipo hoja hapa zimezungumzwa. Zipo hoja zimezungumzwa na kamati. Na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumezipokea hoja zote, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti tunakwenda kuzitekeleza hoja zote ambazo kamati imeshauri. Kwanza ni kuhusu shirika la elimu Kibaha. Tunatambua umuhimu historia ya shirika hili la elimu Kibaha. Niwathibitishie waheshimiwa wabunge kwamba tayari tumekwisha peleka maoni ya wizara yetu kwa mwenye mamlaka ili kuona uwezekano wa kufanya mapitio upya ili shirika la elimu Kibaha liendelee kufanya kazi katika misingi ambayo tutakwenda kufanya maboresho makubwa katika shirika la elimu Kibaha. Lakini la pili ni kuhusu watumishi katika sekta ya ardhi. Naomba nitaarifu bunge lako tukufu kwamba tayari serikali imeridhia watumishi wote katika sekta ya ardhi kurejea ofisi ya Rais TAMISEMI ili waweze kusimamiwa vyema na madiwani katika maeneo yao. Lakini tatu ni kuhusu miradi ya Benki ya Dunia. Ndugu mwenyekiti, ninatambua ni fikra za rais wetu kwenda kuboresha, kufanya miji kuwa majiji, kufanya vijiji kuwa miji. Lakini tunatambua kwamba miradi hii ya Benki ya Dunia yenye thamani ya zaidi ya trilioni 1.18, tulikuwa na changamoto kidogo ndani ya serikali, tumekwisha zikwamua, na niwathibitishie waheshimiwa wabunge, wakandarasi wote kuanzia wiki ijayo wataanza kupata fedha za ujenzi wa miradi hii. Lakini pili, kuhusu uharibifu wa barabara zetu, na kwenye miradi hii ninatambua wapo wabunge ambao wao ndio walioongoza kuhakikisha kwamba wanaleta ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mrisho Gambo yuko Kanyasu na waheshimiwa wabunge wengine katika maeneo yao walifanya kazi nzuri ya kutushauri, na niwathibitishie utekelezaji wa miradi hii itaanza kabla ya kuahirishwa kwa bunge, yani kuanzia mwezi wa tatu miradi yote ambayo ilikuwa imebaki itaanza kutekelezwa wakati wenu waheshimiwa wabunge, kwa sababu ninyi mmefanya kazi nzuri sana. Lakini nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ni mengi. Tumepokea hoja hii ya Mheshimiwa Hawa Mwaifunge na muelekeza hapa katibu mkuu kuhakikisha kwamba anapeleka fedha kwenye kituo cha afya cha maili 5 kama ambavyo kimewasilishwa. Lakini tunatambua Mheshimiwa Kingu amezungumza kuhusu Puma. Katibu mkuu alikwisha tuelekeza na waelekeza TAMISEMI kuhakikisha kwamba fedha hiyo zimekwenda kuongeza madarasa katika eneo hilo. Tunatambua maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu Ngorongoro, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu Ngorongoro. Nami niwakumbushe wasaidizi wangu kwamba wahakikishe wamepeleka mabweni katika shule ya sekondari ya wasichana ya Ngorongoro na kuhakikisha zahanati ambazo zilipaswa kujengwa zinajengwa. Nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge walilalamika sana hapa kuhusu miundombinu, miundombinu kila kona miundombinu. Naomba niwathibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wetu kupitia fedha za miradi ya Benki ya Dunia ametukabidhi tayari takriban bilioni 247, bilioni 247. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi kwa vilio vya waheshimiwa wabunge, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA tumepokea taarifa waraka kutoka kwenye kila mkoa, maeneo ambapo kuna changamoto. Naomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, bilioni 247 itakwenda kila jimbo, kila jimbo, kila jimbo, kila jimbo la nchi hii, kwa namna ile ile ambayo meneja wa TARURA kwenye kila mkoa wametuletea. Fedha hizi zitaanza kutumika kuanzia mwezi wa tatu mwaka huu. Kwa hiyo naomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, tunapeleka fedha hiyo. Kuhusu vituo vya afya, Mheshimiwa Waziri wa Fedha amekwisha sema hapa kwanza kwamba Ijumaa hii tutapitisha waraka ambao utaletwa ndani ya Bunge, na kuanzia wiki ijayo vituo vyote vya afya vya kimkakati ambavyo Mheshimiwa Rais aliwaahidi waheshimiwa wabunge vitakwenda kwenye majimbo yenu. Tutaanza kutoa milioni 300, lakini tutakarabati zahanati na maeneo mengine ambayo yatakuwa yamebaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, Muda ni mdogo, lakini chukue fursa hii kuunga mkono hoja kama iliyowasilishwa na kamati na waheshimiwa wabunge wote ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana sana kwa taifa hili. Ninatambua. Ndugu mwenyekiti, nimalizie. Ndugu mwenyekiti, nimalizie. Ninatambua inawezekana kabisa katika maeneo yetu kukawa na changamoto mbalimbali. Inawezekana kabisa. Taifa letu ni taifa changa. Lakini lazima tukiri rais wetu amegusa.